DW Habari za Afrika.
Nairobi. Waziri wa fedha wa Kenya Njuguna Ndung'u amesisitiza dhamira ya serikali ya kupunguza matumizi yake baada ya rais wa nchi hiyo William Ruto kusema pengo la bajeti la karibu dola bilioni 2.7 iliyosababishwa na hatua ya kukataliwa kwa msaada wa fedha itafadhiliwa kwa kukopa. Kauli hii inajiri baada ya Rais William Ruto katika mahojiano na vyombo vya habari hapo jana kusema serikali italazimika kukopa bilioni 346 ambazo ni sawa na takriban dola bilioni 2.69 zaidi ili kujaza nakisi ya bajeti, hatua itakayofanya jumla ya deni la Kenya kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kufikia karibu shilingi trilioni 1. Alipoulizwa kuhusu mipango ya serikali, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alibainisha kuwa kuna mipaka ya kisheria ya kukopa na kubeba uwezo wa deni. Deni la taifa la Kenya la zaidi ya asilimia 70 ya pato la taifa tayari limevuka ukomo wa kisheria wa asilimia 55 ya pato la taifa. Mogadishu. Uturuki imeanza mazungumzo ya upatanishi kati ya Somalia na Ethiopia juu ya mkataba wa bandari uliotiwa saini na Addis Ababa na eneo lililojitenga la Somaliland mapema mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa maafisa wanne wanaofahamu suala hilo. Kulingana na maafisa wawili, lengo la mazungumzo hayo halikuwekwa wazi na matarajio ya kufikiwa kwa azimio la mwafaka ni madogo. Mazungumzo hayo ni jaribio la hivi punde la kurekebisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya majirani hao wawili wa Afrika Mashariki ambao uhusiano wao uliharibika mnamo Januari wakati Ethiopia ilipokubali kukodisha kilomita 20 ya ukanda wa pwani kutoka Somaliland kwa kubadilishana na kutambuliwa kwa uhuru wake. Hata hivyo, msemaji wa Somaliland ambayo ilijitahidi kupata faida ya kutambulika kimataifa amesema nchi yake haikuhusika katika mazungumzo hayo. Nouakchott. Tume huru ya uchaguzi ya taifa CENI ya Mauritania imemtangaza rais aliye madarakani Mohamed Ould Ghazouani kama mshindi wa urais baada ya kutoa asilimia 56.12 ya kura. Ushindi huu unampa mkuu huyo wa zamani wa jeshi muhula wa pili madarakani katika nchi inayoonekana kama mwamba wa utulivu katika eneo la Afrika lenye hali tete la Sahel. Hata hivyo, mpinzani wake mkuu Biram Dah Abeid, mwanaharakati anayepinga utumwa na kutetea haki za binadamu, hapo jana alisema hatokubali matokeo ya tume ya uchaguzi kwa madai kwamba yametengenezwa na serikali. Ghazouani aliingia madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2019 ikiwa ni mabadiliko ya kwanza kati ya marais wawili waliochaguliwa tangu uhuru kutoka kwa Ufaransa mnamo mwaka 1960 na mfululizo wa mapinduzi kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2008. Na hatimaye Kivu. Baada ya waasi wa M23 kuteka miji midogo miwili muhimu katika wilaya ya Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, waasi hao wanaonekana kusonga mbele katika mapambano. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia katika wilaya ya Lubero, mapigano makali yalizuka leo asubuhi katika kijiji cha Bingi kaskazini magharibi ya mji mdogo wa kibiashara wa Kirumba. Kirumba ni mji zaidi kusini mwa eneo la Lubero na kituo kikubwa cha kibiashara chenye wakazi zaidi ya 120,000. Wakati mapigano baina ya waasi wa M23 na jeshi la serikali katika wilaya ya Lubero yakiwa yanashika kasi, hali ya wasiwasi imetanda katika miji ya Beni na Butembo. Kinshasa inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi la M23 linaloongozwa na Watutsi, hatua ambayo Kigali inakanusha. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.